Karibu katika mada ya leo ambapo tunaangazia madhara ya matumizi ya simu na mitandao ya kijamii kwa afya ya akili. Katika dunia ya sasa, simu za mikononi na mitandao ya kijamii zimekuwa sehemu kubwa ya maisha ya watu wengi. Ingawa teknolojia hizi zina faida nyingi, matumizi mabaya au kupita kiasi yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya ya akili. Kuwa naye mpaka mwisho video hii ili uone ni madhara gani hayo yanaweza kutokea kwa afya ya akili. Jambo la kwanza, msongo wa mawazo na wasiwasi. Kutegemea sana mitandao ya kijamii kunaweza kuongeza msongo wa mawazo, hasa kutokana na shinikizo la kijamii, hofu ya kukosa habari na kulinganisha maisha yako na ya watu wengine. Kupokea taarifa kwa wakati mmoja huongeza mzigo wa kiakili na kufanya mtu ahisi kuchanganyikiwa. Jambo la pili, kujitenga kijamii na upweke. Ingawa mitandao ya kijamii inalenga kuunganisha watu, mara nyingi inaweza kusababisha mtu kujitenga na jamii halisi. Kutumia muda mwingi kwenye simu kunaweza kupunguza muda wa mawasiliano ya ana kwa ana, jambo ambalo ni muhimu kwa afya ya akili. Kupungua kwa kujiamini na kujithamini. Watu wengi hujilinganisha na maisha yanayoonyeshwa kwenye mitandao ambayo mara nyingi si ya kweli au yamepangwa kuonekana mazuri. Hii inaweza kusababisha hisia za kutoridhika, kukata tamaa na kupungua kwa kujithamini. Jambo la nne, tatizo la kulala, sleep disorders. Mwanga blue light kutoka kwenye skrini za simu huathiri uzalishaji wa homoni ya melatonin ambayo inahusika na usingizi. Kutumia simu muda mrefu hasa kabla ya kulala kunaweza kusababisha usingizi wa shida na uchovu wa akili. Utegemezi wa mitandao ya kijamii, addiction. Watu wengi wanakuwa na urahisi wa mitandao ya kijamii na simu, hali inayosababisha kupungua kwa ufanisi wa kazi, masomo na maisha kila siku. Kila notice au ujumbe unaochipua kwenye simu huamsha mfumo wa malipo kwenye ubongo unaohusiana na utegemezi wa vichocheo vya furaha kama vile dopamine. Kuongezeka kwa unyogovu, yani depression. Tafiti zinaonyesha uhusiano kati ya matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii na kuongezeka kwa viwango vya unyogovu hasa kwa vijana. Watu wengi huathirika na matumizi mabaya, kejeli na ukosoaji mkali kutoka kwa wenzao mtandaoni. Kushuka kwa uwezo wa kuzingatia, reduction attention span. Kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, simu, kupunguza uwezo wa mtu kufikiri kwa kina na kuzingatia jambo moja kwa muda mrefu. Hii inaweza kuathiri kazi, masomo na hata maamuzi ya kila siku. Sasa unawezaje kupunguza madhara haya? Cha kwanza, punguza muda wa kutumia simu na mitandao ya kijamii hasa usiku kabla ya kulala. Weka mipaka ya matumizi, mfano kutumia mitandao saa 1 au saa 2 tu kwa siku. Ongeza muda wa mawasiliano ya ana kwa ana na marafiki na pamoja na familia. Fanya mazoezi ya akili kama kusoma vitabu, kutafakari na kufanya mazoezi ya mwili. Zima notice zisizo za lazima, yani notification, kuepuka usumbufu wa mara kwa mara kutoka kwenye simu. Tumia mitandao ya kijamii kwa malengo chanya kama vile kujifunza, kufanya kazi au kuhamasisha mambo mazuri badala ya kujilinganisha na wengine. Kwa kumaliza, matumizi ya simu na mitandao ya kijamii yanaweza kuwa na faida kubwa ikiwa yatatumika kwa uangalifu. Hata hivyo, matumizi mabaya yanaweza kuleta madhara makubwa kwa afya ya akili. Hivyo, ni muhimu kuwa na nidhamu na usimamizi bora wa muda wa kutumia teknolojia hizi. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Daktari Nikomba. Tukutane katika mada ijayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki.